Katika ubora, quality, wala si katika wingi, quantity.
Narudia tena, asilimia kubwa ya waliokuwa mke wa mtu kabla ya huduma ya uimbaji leo hii ni wake za watu. Yaani kama sio mtu wa kuonjwa onjwa na watumishi mbalimbali ili kukuza huduma, basi kaisha achika kwa mwanaume mmoja, kaolewa kwa mwanaume mwingine. Hajapata mizizi, hajapata mizizi. Yaani kikubwa tu na kisauti unaweza ukaimbia pwani. Yesu alisema, Yesu anakuhitaji. Kikubwa unaweza ukaimbia pwani ukasema huduma ni kisauti, ni kuimbia pwani. Huduma ni mabadiliko ya tabia zako, maisha yako, alafu kisha uambie wengine the way ulivyoishi, namna ulivyoishi. Hallelujah. RIP, rest in peace. Huduma ya uimbaji, hata hivyo, ulikuwa ni huduma ya kishetani. Wakati fulani katika moja ya klipu zangu niliwahi kusema huduma ya waimbaji ni ya ngapi? Ilipozuka sana mfumo, mtindo, namna ya nina huduma, naenda kwenye huduma, naenda kwenye huduma, nilijiuliza sana huduma ya uimbaji ni ya ngapi? Najua utajiuliza mbona Mbarikiwa ni mwimbaji, utanielewa. Huduma ya uimbaji katika maelezo yangu ambayo nieleza hapo awali, nisema kwamba ni huduma ambayo muasisi wake mkubwa ni Shetani. Lakini hebu ngoja kwanza, kabla sijaelezea muasisi na ilivyoenenda na historia yake, nieleze kwa nini nasema ipumzike kwa amani huduma ya uimbaji. Ilikuwa ni huduma ya kishetani na hali kadhalika imefanya kazi ya kishetani zaidi. Huduma ya uimbaji imefanya kazi ya kishetani zaidi kuliko kazi iliyokuwa inadhaniwa ama iliyokuwa inasemwa kwamba ni kazi ya Mungu. Huduma ya uimbaji imesaidia sana kuharibu ndoa za watu. Yaani kwa asilimia kubwa waliokuwa wake za watu kabla hawajaingiliwa na kitu kilichoitwa huduma ya uimbaji, leo hii wakati alikuwa ni mke wa mtu kabla ya huduma, leo ni wake za watu. Narudia tena, asilimia kubwa ya waliokuwa mke wa mtu kabla ya huduma ya uimbaji leo hii ni wake za watu. Yaani kama sio mtu wa kuonjwa onjwa na watumishi mbalimbali ili kukuza huduma, basi kaisha achika kwa mwanaume mmoja, kaolewa kwa mwanaume mwingine. Kwa sehemu kubwa ya wanawake waliokuwa famous na walioitwa wenye huduma kubwa, kwa sehemu kubwa ile huduma ilichosaidia sana ni kuwasaidia kuachika kwa waume zao. RIP, RIP, huduma ya uimbaji. Pumzika kwa amani, pumzika kwa amani, kazi umeifanya. Huduma ya uimbaji, kazi umeifanya, umeifanya kazi ya kuharibu ndoa za watu, hata wale ambao pengine ndoa tu zimeonekana bado zipo pamoja na kupita kwenye mkondo wa huduma ya uimbaji. Kama kuna mtu ambaye tu Kweli na nidhamu ya ndoa ilikuwepo, hongera sana. Lakini naamini kabisa kwa sehemu kubwa basi inawezekana tu kabisa mwanaume ambaye kapita kwenye huduma ya uimbaji katoka salama, huenda tu alitulia kwenye kachupa mahali, huenda tu alitulia, aliwekwa kwenye kachupa mahali akatulia, akaacha tu mke wake afanyage, aendage, aishigi vyovyote anavyotaka. Aitulie tu kwenye kachupa mahali, alitulia kwenye kachupa mahali. Kama hakukuwa na shida, hongera. Kama hakukuwa na shida, hongera, ila tu kwa ule uhuru uliokuwepo, ule uhuru wa kuzurura leo kwa nabii huyu, leo kwa mchungaji huyu, leo kwenye tamasha hili, leo huduma ya aina hiyo. Mimi nawapa hongera mwanaume yoyote ambaye ilionekana unatawala huduma ya mtu, ulimpiga marufuku mke wako kuwa na huduma ya uimbaji, kuzurura. Wewe ndio pona pona yako, ulionekana katili, ulionekana unatawala, una unyanyasaji wa kijinsia, lakini ndoa ndo imepona na unyanyasaji wa kijinsia imepona. Mara ya kwanza nilihoji huduma ya uimbaji ni ya ngapi? Nini historia ya huduma ya uimbaji? Nini historia ya huduma ya uimbaji? Ilianzia wapi? Imefanya nini kwa waliokuwa wakiimba? Barikiwa, mbona wewe ni mwimbaji? Mimi sio tu nilikuwa, mimi ni mwimbaji na ni mmoja ya watu watakaoimba wakati mrefu zaidi, kipindi kirefu zaidi. Yaani inawezekana mpaka kufa kwangu mimi nitaendelea kuimba, lakini si kwa namna ya huduma ya uimbaji. Mimi ninachoimba, mimi naimba maisha, kilichotendeka na huduma za Mungu, kilichotendeka kwenye maisha yangu baada ya kuhudumiwa, kutengenezwa na huduma za Mungu zile tano. Huduma za Mungu ziko tano. Kuna huduma ya uinjilisti, kuna huduma ya walimu, kuna huduma ya uchungaji, kuna huduma ya utume na unabii. Ziko tano huduma ya kimungu. Zile ndo zilizopewa dhamana, imeandikwa kwamba kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Zile zinapofanya kazi ya kuyatengeneza maisha yangu, kubadili tabia zangu, mwenendo wangu, yale matokeo, zile sifa sasa za kumsifu Yesu, kwamba Yesu asante kwa kazi kubwa ya kubadili ufahamu wangu, kubadili tabia zangu, hiyo naweka kwenye nyimbo. Ile kazi ya faida ya kuacha dhambi fulani, uchafu fulani, mwenendo fulani mchafu, ile faida ile ndo naweka kwenye wimbo, ili ule wimbo sasa usaidie na watu wengine. Lakini sio tu kipati fulani cha kitu kinachoitwa huduma, sijui kilikoanzia kieleweki, basi hashikiki, haambiliki, ni kuzurura tu. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kuta yuko kwa nabii yule, kesho kuta yuko kwenye tamasha lile, kesho kuta yuko kwa mtume yule, kesho kuta yuko kwa askofu yule. Huyu mtu kwani asiwe taira huyu? Kwa nini asivue, asiloe, asivue na roho chafu huyu? Kwani asivue na roho chafu huyu? Kwani asipatwe na roho chafu huyu? Nachosema tu huduma ya uimbaji, kufa na shetani wako, kufa aliye na shetani wako aliyekuleta, aliyekuwa wa kwanza kuimba kule mbinguni akatimuliwa na malaika zake kwa sababu ya kulinga na kujivuna, kwa kuwa watu walimshangilia, watu walimpenda. Kufa na shetani wako, uliletwa na shetani, nenda na shetani. Huduma sasa zinapigwa vita. Sasa zinapigwa vita, ziletwa na shetani. Soma ukaone, soma ukaone, soma ukaone katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32, 34.
Imeandikwa, lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akijidai kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye, naye alikuwa na wote waliomsadiki, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya siku zile za kuandika orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Yafahamu haya mtu wa Mungu, yashike haya, yaelewe sana, yaelewe sana, yaelewe sana haya, yaelewe sana haya. Kazi yoyote ambayo haikutoka kwa Mungu inakufa. Huduma ya uimbaji, huduma ya uimbaji, mimi sijawahi kuisoma kwenye Biblia huduma ya uimbaji. Mtu anaweza akaimba baada ya wema fulani wa kazi fulani ya Mungu kwa zile huduma tano, kwa zile huduma tano. Zile huduma tano zinamkamilisha, zinambadilisha, zinasababisha aache tabia fulani, aishi maisha fulani. Yale maisha ndiyo atakayoyaimba, zile sifa za wema wa Mungu ndizo atakazoziimba. Hii huduma nyingine, hii huduma nyingine. Naongea haya, naongea ni kwa masikitiko sana, naongea ni kwa maumivu makali sana. Huduma za waimbaji vile ambavyo zimeondoka na ndoa za watu. Huduma za waimbaji zimeishia kuondoka na ndoa za watu. Sehemu kubwa ya vibinti vilivyokuwa maarufu vimeishia kuachika kwa waume zao na kuolewa kwingine ama kubaki tu mahali. Mungu gani? Mungu gani? Mungu gani? Mungu gani? Biblia gani? Mungu gani? Yani Mungu gani? Yani kila unapokuwa maarufu, kila unapokuwa na huduma unaachika kwa mme wako. Mungu gani wa fujo kiasi hicho? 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 Mungu gani anayetoa huduma za mafarakano kwa namna hiyo? Anapinga huduma, anapinga. Sasa hivi huduma zimepigwa vita, sasa hivi tumepigwa vita. Ndo kwa heri hivyo, ndo kwa heri hivyo, ndo kwa heri hivyo. Hamtakuja kuonekana tena kwenye ulimwengu unaitwa ulimwengu wa Injili. Naongea kwa hasira kali sana, kwa hasira kali sana. Kipingwa tu kidogo ananipiga. Acha kuzurura, unazurura sana. Maandiko yanasema mwana hukaa nyumbani, lakini mtumwa huzurura mitaani. Nilionya sana kwa habari ya waimbaji, waimbaji. Nani hakuwa mwimbaji maarufu? Nani nyimbo zake? Unajua wakati mwingine tumekuwa nasema wale wasizitaki mbichi hizi. Nani nyimbo zake tangu 2007? Nani hazikuwa maarufu? Nani nyimbo zilikuwa zisikiki huku na kule? Tulijaribu hayo maisha, kesho huko kwa fulani, kesho huko kwa nabii huyu, kesho huko kwa yule. Sana bwana, huku kuna roho fulani ambayo utaondoka na roho fulani chafu sana huku. Kaona hapana, hii sio huduma hii. Mimi nimeishi Dar es Salaam mimi 2007 mpaka 2010. Tumoja akasema tulishindwa kuishi Dar es Salaam. Dar es Salaam ipi ambayo tulishindwa kuishi? Dar es Salaam ipi? Kwa mbona uimbaji ni ule ule tu, ni ule ule tu, uimbaji ni ule ule tu. Uimbaji ni ule ule tu. Ni ule ule tu. Mbona tungekuwa maarufu sana? Mbona tulikuwa maarufu sana, tulikuwa maarufu sana, lakini tukaogopa kesho huko kwa huyu, kesho kutoka kwa huyu, kesho kutoka kwa huyu. Tukajua kuna roho fulani utaenda kuichukua pale, chafu sana ile roho, chafu sana ile roho, chafu sana ile roho. Kaamua hapana, hapana, hapana. Hapana, tutulie mahali, tulie mahali. Hata wachache tu wao, wachache, wawili watatu. Wawili watatu, sawa?
Baadaye ambao sasa ni kuanzisha makanisa, sawa tu. Sawa, ila kama tu unaanzisha kanisa ulikuwa safi. Ulikuwa safi, haukujichanganya. Haukuonjaonja au kuonjwaonjwa. Basi endelea na kanisa, endelea na huduma sasa, endelea na huduma. Ila kama ulionjaonja, unavuna ulichopanda. Ulionjaonja huko, ulionjaonja, ulionjwaonjwa na huduma ikawa inaendelea, ulionjwaonjwa. Ni huduma la uimbaji wewe, kufa kwa amani. Nenda zako. Nasababisha tu faraka kwenye jamii. Nasababisha tu jina la Bwana kuchafuka tu. Huduma ya uimbaji, huduma ya uimbaji. Huduma mara nyingi inaanza kabla mtu hajapata mizizi, hajapata mizizi. Yaani kikubwa tu na kisauti unaweza ukaimbia pwani. Yesu alisema, Yesu anakuhitaji. Kikubwa unaweza ukaimbia pwani ukasema huduma ni kisauti, ni kuimbia pwani. Huduma ni mabadiliko ya tabia zako, maisha yako, alafu kisha uambie wengine the way ulivyoishi, namna ulivyoishi. Kimenyoa, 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 utafikiri kishetani kimeruka moto kuzimu. Kimenyoa, kimevaa kisuruali fulani cha kishetani, kinacheza kishetani, shetani, kishetani. Enda kushiriki na kwenye mashindano na kwenye maonyesho ya kishetani, kiko kishetani, shetani. Niko kwenye huduma ya uimbaji, huduma gani? Huduma gani? Huduma gani ya kishetani hivyo? Huduma gani? Ni ya ngapi kwanza? Ni ya ngapi kwanza? Ni ya ngapi ya kwenda kushiriki kwenye fiesta? Ni huduma ya ngapi ya kushiriki kwenye fiesta? Ni huduma ya ngapi hiyo? Huduma ya ngapi hiyo? Nani aliwahi kuwa na huduma ya kishetani kiasi hicho? Wewe unaongea kama nani? Naongea kama sauti ya mtu aliye nyikani. Na nikwambia, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Zamani za ujinga Mungu alifanya kama oni, lakini sasa awaambia watu tubuni. Huduma ni kisauti. Huduma ni sauti. Huduma ni mabadiliko ya moyo na akili na maisha, na kuweka mizizi imara sana sana. Na ukishaweka mizizi haiwezi kukufanya unazurura. Haiwezi kukufanya unazurura. Kesho uko kwa nabii yule, kesho kutoka kwa mchungaji yule, kesho kutoka uko kanisa lile, kesho kutoka uko Kenya, kesho kutoka uko Sumbawanga, kesho kutoka uko Msumbiji, kesho kutoka Marekani. Huduma imekuwa, huduma iko wapi sasa? Iko wapi? Iko wapi? Ndo bado tunaalikwa kama mwisho mwisho. Mitamasha iko wapi mliokuwa mnapigia hela? Iko wapi? Mauzinduzi yako wapi? Zindueni tena. Zindueni tena. Yako wapi? Na hata kinachoitwa mauzo, sijui viewers wengi wa kwenye YouTube, vyote vinakufa, vyote vinakufa, vyote vinakufa. Ile huduma ilikuja na shetani. Ilikuja na shetani. Ni huduma la ngapi lenyewe hilo? Ambalo haushikiki, vimasikio utafikiri kisungura. Kiko tu, kiko tu, yani kiko tu. Wewe kuna tamasha huku, kuna huduma huku, kuna nabii huko na watu 5,000 anakuita. Atakupa shilingi 5,000, atakupa milioni 2. Kunafikiri kisungura tu, kisungura tu. Huduma gani za kisungura hivi? Huduma gani nakuacha vimasikio viko juu, unakwenda popote pale. Unaimba popote pale. Huduma gani za kishetani hivi? Hawa watajifunzaje kwamba wamepotea? Watajuaje kwamba wamepotea? Ukienda kuwaunga mkono pale, unaenda kuunga kwenye kipaimara huko, kwenye ubatizo wanakizamisha kitoto, wanakinyunyizia maji kwamba wewe uje ukatage wokovu, uje uwe malaya wakati wote wa maisha yako, uwe uje uwe malaya, na wewe huko kuimba pale, ewe mtoto, Mungu amekuita uwe malaya siku zote utakapokuwa mtu mzima. Ndio tafsiri ya vile minyimbo. Unaenda kuimba mpaka kwenye ubatizo, wanamweka wakfu mtoto ili aje akatae wokovu kipindi chake chote atakachokuwa mtu mzima. Mtoto wapi anabatizwa? Mtoto wapi anabatizwa? Unaenda kuimba paka kwenye ubatizo, kwenye kipa imara, kipa imara wa kudaka maneno ya Mungu na kuyapanchi kule kote mlienda kuimba kwenye misherehe na miharusi yenye ushetani na uvaaji wa kikahaba huko pale, na wewe huduma kubwa.
Hivi vitu ambavyo mlianza kuviimba bila regulator, bila mtu wa control, kicontrol hiyo kidogo, anapiga vita huduma yangu. Nahamia kanisa lile. Nahamia. Ungehamia hapo na kikosi kazi hapo. Ungehamia hapo hapa uje na hicho kihuduma kinacho, weka chini, weka chini kule. Weka chini, okoka kwanza. Ungehamia hapo na hapo. Mbona mlijaribu kuja hapo? Na kuja unaona hakuna cha huduma, hakuna kuimba, hata hapa hakuna kuimba, kutoka kwenda kuimba hakuna. Sema Mbarikiwa yeye anapiga vita, anapiga vita, anapiga, anapiga. Nilikuwa najaribu kutuliza ili usiingie kwenye aibu. Huduma ya waimbaji, lala kwa amani, pumzika kwa amani. Kazi yako umeimaliza, kuharibu ndoa za watu. Yeyote uliyeachika kwenye ndoa, rudi kwa mume wako, rudi. Rudi kwa mume wako. Rudi kwa mume wako. Mbele hakuna njia. Mbele kuna aibu kali. Wako watu kwa baada ya umaarufu akasema tu mume wangu hauendani na mimi. Wako watu walizungumza hizo lugha hizo. Hauendani na mimi, mimi ni wa kimataifa. Baada ya muda na nyimbo na minyimbo ikafa, hakuna aliyeanza kusikiliza. Mimi ni wa kimataifa. Yaani mimi siwezi nikawa na mwanaume kama wewe. Kisa tu. Haya. Acha niishie hapa, lakini na hasira kali sana. Yaani wewe ukichukia kwamba ili linaongea nini, mimi nimechukia mara tano yake. Nina hasira kali sana. Navyoangalia sehemu kubwa ya ndoa zimevunjika. Huduma gani? Mbona? Yaani ndo mnatumwa na shetani ili muonyeshe wokovu ni ulimwengu wa vurugu, ni watu fulani wasio na utaratibu. Yaani wana wa majoka nyie. Lakini mtapata tabu sana siku za kuishi kwangu. Sana, sana. Hamtaharibu kimya kimya, yaishe kimya kimya, nitayainua yote muweze kujulikana. Mlikuwaje, mlisemaje na sasa mkoje. Acha niishie hapa, siwezi kuimaliza kuongea, nitakuwa naongea tu, naongea tu. Na ukitaka ongea, tukana sana. Taka ongea. Nitukane sana kwenye comment hapa, tukana sana. Sasa ni kuvaa visuruali, mnavaa visuruali, vibinti vinavaa visuruali, sema hakuna mwanga anaangalia nayo. Na wewe nitukane sana, nitukane sana kwenye comment hapa. Toa na wewe clip, tukana unavyotukana kama haya ni matusi. Sema unavyosema. Lakini lazima iweko nidhamu fulani. Iweko nidhamu, ijulikane neno la Mungu ni kitu gani. Hongera kwa kunisikiliza.